Wenzetu wa NMB mliobuni mkafikiri jambo hili la kampeni hii ya utumiaji wa bima, kwa kweli hasa hasa kwa wafanyabiashara wetu wadogo na wajasiriamali, kwa hakika mmeakisi yale maono ya Mheshimiwa Rais yanayoonekana kwamba wajasiriamali tuwawekee mazingira mazuri. Sasa tunapozungumza mazingira mazuri, na moja kuwaondolea mazingira hatarishi katika maeneo ambayo wao wanafanya biashara. Kwa hiyo na nyinyi nikushukuruni sana.
Kwani kila siku wanakuwa wanakuja na jambo jipya lenye kuleta manufaa kwa wananchi. Niwaombe NMB waendelee, na sisi viongozi wa serikali tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba mambo yao yanafanikiwa. Lakini nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kazi kubwa anayoifanya katika nchi yetu ya kutupa maelekezo sisi viongozi wa chini yake tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika kuhakikisha yale yote ambayo yako ndani ya maono yake tunayasimamia na kutekelezwa kwa wakati.
Na hivyo sisi kama benki tuna jukumu kubwa la kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba walau 50% ya Watanzania wenye uwezo wa kununua bima wanapata bima pale ifikapo mwaka 2030. Na ndiyo maana tuliamua kuanzisha kampeni inayokwenda kutoa elimu ya bima, na kampeni hiyo kwa upande huu wa Zanzibar itadumu kwa muda wa mwezi mmoja. Tutakuwa mitaani tukitoa elimu pamoja na kuuza pia bima hii.